Nikupe siri moja. Usipoona uhalisia wa wewe ni nani mbele za Mungu, ni ngumu kutembea katika asili ambayo Mungu amekuumbia. Kwa hiyo pale utakapotiwa nuru ukaona wewe ni nani, ndipo ambapo utaanza kuona udhihirisho wa ukuu ambao Mungu amekuumbia. Gideon alikuwa ameketi katika shinikizo, katika hofu na uoga, amejificha kwenye kona akipepeta ngano. Kumbe ndani yake alikuwa amebeba ukuu. Yeye alikuwa ni afisa wa jeshi, jemedari wa jeshi la Israeli, lakini kwa sababu alikuwa hajui, macho yake bado hayajaona. Na alionaje? Ni pale tu malaika alipomtokea akamwambia, Gideon nani? Shujaa. Tayari lile neno shujaa lilitengeneza picha ndani yake ya mashujaa wakoje. Halo? Na alipoona amepata ile picha, ndipo akaanza kumhoji Mungu, kama kweli mimi ni shujaa, mbona nipo katika hali hii? Mbona watu wetu wapo katika hali hii? Ndo Mungu anamwambia, anaanza kuomba ishara, nithibitishie kama kweli mimi ni shujaa na kwamba mimi ni komanda wa jeshi la Israeli kwa ajili ya kuwakomboa na nini wa Israeli. Alipoomba ishara, ile picha aliyoiona ikaanza kudhihirika. Hivyo ndipo alipoanza kuwa nani? Askari akiongoza kikosi cha wana wa Israeli kwa ajili ya ushindi kinyume cha Wafilisti. Halo?
Amina.
Kwa hata mtu kuishi asili yake ni matokeo ya anavyojiona. Chochote ambacho Mungu ameshakuwekea rohoni tayari, bila wewe kufunguka macho kuona kile Mungu alichokuwekea, ni ngumu kukipokea au kukiishi katika uhalisia, kwa sababu kile unachokiona ndio una mamlaka ya kukidai. Kwa sababu gani? Una uhakika umekiona. Na ndio maana utakuta Mungu anasema katika Mithali, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake jinsi unavyojiona ndivyo ambavyo utadhihirika hata mwilini.